Tukio hilo la kuchomwa nyumba moto limetokea eneo la Mikanjuni jijini Tanga majira ya saa 8 za usiku baada ya kijana anayefahamika kwa jina la Kidawani kumwaga mafuta ya petroli katika nyumba hiyo kwa madai ya wivu wa kimapenzi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wapangaji wa nyumba hiyo wamesema wamesikitishwa na kitendo hicho cha kinyama kilichofanywa na kijana huyo na kuiomba serikali wasaidie kutoa haki za mali zao ambazo zimeteketea zote na moto, lakini pia isimamie sheria ipasavyo ili kumnusuru mjane huyo.
Baada ya kufungua mlango nilimkuta Kidawani akiwa ameshika dungu la lita 20 lenye mafuta. Mimi nikaingia zangu chooni. Baada ya kuingia chooni, baada ya muda kidogo nikasikia kelele kwamba ninakufa, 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 ninakufa. Nikatoka. Baada ya kutoka nikaona chumba cha mwenye nyumba wangu ambaye kuwa ni dada Stella. Yeye mwenyewe hayupo, ila kuna kijana ambaye kuwa anakabwa, anaitwa Twalibu. Baada ya hapo mimi nilivyoona hali ni ile na huyo mtu ana kisu mkononi, mimi nikatoka nje, nikafungua tena mlango mkubwa, nikaenda nje huko kuwaita wenzangu. Kidogo nikamsikia anaingia tena ndani, anafunga milango huko nje, anakuja mpaka huku ndani, anatembea huko akiwa anatukana matusi ya nguoni. Nitawaua nyumba nzima, nitawaua, nitawaua. Nitakuua Stella, mfuate baba yako. Muda mfupi nikasikia kitu kama maji anamwaga. Lakini mimi nikahisi ni maji, lakini baadaye nikasikia harufu ya petroli. Baada ya kusikia harufu ya petroli nikamwambia Mwanamisi, huyo shemeji Kidawani huko nje itakuwa anamwaga petroli, sije tukafa humu ndani, ngoja tutoke. Mwanangu ananiambia mama, tusitoke nje tutauawa, tukae tu humu ndani. Baada ya muda mdogo yule nikasikia mlango kama unafunguliwa, kama mtu ambaye kuwa anatoka. Tukachungulia dirishani na mwanangu, ni yeye Kidawani anapita dirishani kwangu, anatoka anakwenda huko uani. Sasa ghafla mimi nikasikia joto kali sana ndani. Mbona humu ndani kuna joto kali? Na vipi? Nikatoka tena na mwanangu Mwanamisi, tukafungua mlango wetu. Baada ya kufungua mlango wetu tu tukaona moshi mkali, moto mkubwa unatoka chumbani kwa mwenye nyumba wangu ambaye ni Stella Kasumbwe.
Mpaka sasa bwana, tumeshalipa kodi zetu juzi kwa huyu Bi Stella na hatuna uwezo tena kuna sehemu nyingine, na tumeunguliwa vifaa vyetu. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa hili lililotukuta, sababu hatuna uwezo wa kusema labda kwamba tutafanya masuala mengine bila kusaidiwa kwa sasa, na Stella ambaye ni mwenye nyumba wetu hana uwezo huo. Kwa hiyo tunaomba tulipwe vitu vyetu, na Bi Stella mama yake hana uwezo, baba yake alishaenda mbele ya haki, mpaka sasa hivi hawana uwezo wa kuirekebisha hii nyumba. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusimamie kwa hilo.
Serikali itusaidie kuhusu mambo ya kisheria, mama na watoto wa hii nyumba, kwa sababu ndio ilikuwa tegemezi katika kipato. Sasa nyumba imeungua ndo kama hivi sasa, hawajui wafanyeje.
Na hapa mjane huyo anatoa kilio chake kwa serikali.
Mimi hapa nilipo sasa hivi ni mjane na sina uwezo. Tegemezi langu kubwa ilikuwa ni hapa. Kipatikana senti zinatusaidia katika, lakini sasa hivi sina kitu na sina uwezo. Na kutokana na hali iliyokuweko kidogo nanikuta kama jinsi ya bugo zile, unakuta kama mpaka unakuwa kama unazidiwa kwenye nini kutokana na matatizo. Sasa naomba serikali, jamii, kina mama nisaidie, kwa sababu kama hivi hapa sielewi. Vitu vyote vimeteketea. Hamna uwezo, utapatia wapi, utaanzia wapi? Nakumbuka kila siku, kumbuke watoto ni familia ya baba na mama. Ndiyo nina ndugu, lakini kumbuka uzito na wepesi wa hapa. Niko katika hali ngumu sana, niko katika mazingira mabaya sana.
Nyumba ni mamangu mdogo ambaye ni mjane. Mimi ninachoomba serikali kwa sasa imtazame huyu mama mjane, hii nyumba ilipwe na vitu vyote vilivyoungua ndani vilipwe, kutokana na huyu mama mwenyewe ndio tegemezi lake. Kuanzia sasa hivi ana matatizo mwenyewe, anakunywa dawa kutokana na hii hali nyumba, kodi ya nyumba. Lakini mapenzi ya Stella hayatuhusu sisi. Kuanzia sasa hivi tunachoomba Kida na Stella tutajiona wenyewe, ila serikali itizame Kida na familia yake ilipe Nyumba ya huyu mama yetu, ili tujue ataishi vipi na atakaa vipi mpaka Mungu hapo atakapomchukua. Naiomba serikali na muomba Mama Samia alitizame kwa hili, maana rushwa ndio inatendeka kwa babake. Na huyu kijana anajitegemea kwamba mimi nitafanya tukio kwa sababu babangu ana pesa, nipeleka polisi, saa yote nitatoka. Sasa hili litazamwe, serikali itazame, mkuu wa mkoa atizame na mkuu wa wilaya atizame. Tunaomba mtusaidie.
Kwa upande wake, Stella Kasumbwe ambaye ndiye binti aliyesababisha nyumba hiyo kuchomwa moto na kijana aliyekuwa mpenzi wake, naye akaelezea hali ilivyokuwa, huku akisema kuwa wazazi wa kijana huyo wamemtengenezea cheti kijana yao kinachoonyesha kuwa na matatizo ya akili, kitendo ambacho Stella amedai si cha kweli na kuiomba serikali kumchukulia hatua kali.
Huyu kijana nilikuwa na mahusiano naye kweli, lakini kutokana alikuwa na tabia zake sizo, mimi nikaamua kufanyaje? Kuachana naye. Achoma nyumba moto, na hilo tendo la kuchoma nyumba moto sio leo wala jana. Na mpaka dakika za mwisho alipokuja kufanya matukio kule kazini, alinitumia meseji nyingi, nikamwambiaje? Meseji ulizotuma kesho mimi nazipeleka wapi? Chumbageni. Akaniambiaje? Sasa nitakutia hasara ukae usinisahau. Naomba serikali inisaidie kuliko mimi nyumba ni ya mama na baba mwenyewe ameshafariki na mama yangu naye ana matatizo. Kwa hiyo mimi sina uwezo na mama mimi ndo ananitegemea kwa kila kitu. Na yule kijana kwa wazazi wake wanazo hela, siku zote mnyonge hana haki. Kwa hiyo ina maana sisi kuleta kile kituoni, mtu ukifika mapolisi wanakuambia mtu chizi nini. Mimi dakika za mwisho nikasema yani ikishindikana mimi naenda direct kwa mkuu wa mkoa. Niende nikaulize, je, chizi anaweza kapewa leseni? Na mpaka mimi kuna siku juzi nimekapo nje anaambia sasa nisamee, sasa hivi nimekuja, sasa hivi akaja na leseni mbili, ambayo ya kwanza na nyingine katengenezewa C plane. Ina maana C plane inaendesha mabasi. Sasa chizi anaweza kaendesha basi?
Tangu jana huyu mama tuko naye kwa kumlinda. Nimeacha familia Pongwe, nashinda huku kwa ajili ya kumwangalia mama Stella, kwa sababu mwenyewe ni mbovu na ili lilomkuta ndio kazidi kuchanganyikiwa. Narudi chumbageni, nimemkuta kashika nguo mkononi. Kuna nini? Niacheni, niacheni. Nikamshika nikamrudisha ndani, nikamwambia kwani hivi kuna nini? Tena nikamgombesha mwanangu Rozi. Kwani Rozi tena kumetokea nini? Akasema hakuna kilichotokea. Jamani, serikali tulikuwa tunaomba msaidie tu, huyu mama ni mjane.
Kamera ya EATV ilifika nyumbani kwa kijana huyo kwa lengo la kutaka kufahamu kuwa kile kinachodaiwa kuwa kijana yao ana matatizo ya akili, ambapo baada ya kufika nyumbani walikutwa wamekwenda kazini na ndipo akatafutwa kwa njia ya simu na majibu yao yalikuwa hivi.
Maana tu
Lakini kwa kifupi, hata huyo Stella anajua nani shida matatizo, na yeye mwenyewe hata dawa anasimamia, alikuwa anasimamia kumpa anywe. Na huyo mimi kuna kipindi pia alimng'ang'ania kaka naye, mimi nikamwambia huyu ana matatizo, anatakiwa asimamie dawa anywe, na ukimuudhi ni shida. Lakini akikaa akinywa dawa mfululizo continuous, hana tatizo lolote.
Okay.
Yaani ni pale tu anapoudhiwa. Shida na matatizo, alipata ajali ya pikipiki akawa amelala miezi miwili Muhimbili moja.
Okay, sawa. Sasa mbona ni dereva wa haisi?
Unconscious.
Anawezaje kuwa ni mgonjwa wa akili lakini akapewa gari kuendesha? Na
Anaendesha gari. Ngoja nikwambie, yule ana matatizo anapoudhiwa.
Na matatizo anapouziwa lakini na amekatiwa leseni.
Asipouudhiwa hana, yaani asipoudhiwa wala msipokuwaruzana hana tatizo lolote. Yaani hasira zake ni za kupanda sana. Yaani pale anapoudhiwa anapata hasira sana.
Okay. Sasa
Hata kitu alichonacho anaweza akakupiga naye.
sawa.
Lakini sio kama kazi zake, akitulia akitumia dawa anaweza tu kufanya kazi zake za kupata riziki. Sio kama hawezi kufanya.
Hata hivyo, jitihada zinaendelea ili kupata jeshi la polisi mkoa wa Tanga liweze kuzungumzia uhalisia wa tukio hilo. Hadija Bagasha, EATV saa 1, Tanga.